6 katika nafasi ya kwanza, Simba alama 28 katika nafasi ya pili. Yanga michezo 14, wana mchezo mmoja kwenda kukamilisha mzunguko wa kwanza, alama 8 tofauti. Hawa ni Mbeya Kwanza, Habibu Haji Kiombo pamoja na mashabiki wote, bila kusahau benchi la ufundi na viongozi wanatamani kumuona fantastic captain akipata bao la kwanza msimu huu. Yupo Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Hao ni Mbeya Kwanza, wako imara kweli kweli. Referee Omari Mdoe, Baba Asia kutoka Tanga line 1, Hamdani Said kutoka Mtwara line 2 ni Makame Mdogo, Selemani Matola kocha msaidizi wa Simba, Maka Mwalwisi kocha mkuu wa Mbeya Kwanza Football Club 14. Omari Mdoe Baba Asia anasema kandanda ianze. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, ulimwengu wote wa soka, hamjambo na karibu sana katika mchezo wa NBC Premier League kutoka Stadio de Benjamin Mkapa, na Simba wanaanza shambulizi la mapema kabisa. Sako Papa anamwekea John Raphael Bocco, anataka goalkeeper Kadedi. Shauku kubwa ya kutafuta bao la kwanza. Pape Ousmane Sakho alimwekea pasi kwa kisigino ile, weka pembeni. Pape Ousmane Sakho ananyunyiza, mtafuta Bocco, bado hajapata target. John Raphael Bocco, Pape Ousmane Sakho, Pape cheza Kadedi aliingia ndani kacheko mbora, lakini Hamad Kadede akaenda kucheza vizuri kabisa. Ral Bwalya anao sasa, Serge Pascal ameingia vizuri kabisa ile. Israel Patrick anamwekea sasa Pape Ousmane Sakho, tani nzuri, weka cross, cheza Kadedi Hamadi Tama Habibu Haji Kiombo, Habib Heno Kinonga Baka Pape Ousmane Sakho, Osman Sako reaction yake ni ya haraka sana, mwepesi mno. Simba wanasaka, ukisikia Sako kwa Bako Bwalya, Bwalya alipiga baiskeli akaachia fataki. Mawasiliano yanaonekana, wale anaweka katika engo nyingine pale, jaribu kucheza Hamadi Kadedi. Niza Halfan, kocha msaidizi wa Mbeya Kwanza, kocha Kipedo huyo. Mwamuzi asema ni foul. William Edgar dhidi ya Zimbwe, alikuwa anajaribu kwenda Zimbwe akakomba zote, kala miguu yote, Edgar akaenda chini. Salim Chuku, nyepesi sana ile. Jamal Chuku, Salim Chuku, nungu nungu, anaachia pasi kwa Serge Pascal, goal kick. Ni kona kiki kwa Simba Sports Club. Al Bwalya, Bwalya anajaribu kutafuta katika nafasi ile. Jonas Sadio Kanouté, la shaka ugumu wa shuti lile, ujazo umekuwa mkubwa. Pablo Franco Martin akiwa na Calvin ambaye ni match analyst wa Simba, mchambuzi wa mechi Calvin Mavunga Zimbabwe huyu akiwa na head coach Pablo Jukwani. Jonas Zimbwe Junior anao mpira ule, Zimbwe ka cross, John Bocco! Hakuna anayeamini, hakuna anayeamini. John Bocco ni Edgar Williams sasa anaamua kuondoka, watu wanakaba upepo. Edgar William katika nafasi ile anamwekea Edgar analazimisha, bado ni kona kwa Mbeya Kwanza. Kona ile ya pili, Miza Chrisam anaweka katika nafasi ile, goal kick, ananyunyiza kumtafuta MK14. Cheza vizuri sana Joseph Majaga amekwenda hewani. Bwali anaweka ndani kule, John ni kona tena, Bwalya weka kona ndani kule, nafasi nzuri ile, Sadio Kanute. Hamadi Kadedi, dakika 45 chini ya usimamizi wa referee Omari Mdoe Baba Asia kutoka Tanga. Hakuna mbabe. Mwamuzi Omari Mdoe anasema kabumbu ianze na kukaribisha tena katika uwanja huu kushuhudia Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Hakuna bao kwa timu zote mbili, 0-0. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaweka cross kumtafuta Papa John. Rafael Bocco cheza goalkeeper Maka Mwalisi, kocha mkuu baada akifikiria nini cha kufanya zaidi. Shambulia Edgar kajichanganya. Henock Inonga maybe amepata maumivu. Kenneth Sadio Kanute. Kanute anamtafuta katika njia, simama vizuri kabisa vijana Mbeya Kwanza. Anaweka ni Habibu Haji Kiombo. Habibu Haji, mwamuzi asema ni free kick kuelekezwa Simba Sports Club. Anacheza nani free kick hii kwa vijana Mbeya Kwanza? Jaribu kuingiza ndani huku, ni kona. Timu alikuwa wapi? Anajaribu kumtafuta MK14 Kadede, off target. Kadede alidaka panzi, goalkeeper alikuwa ameshauza ile. Papa Osman Sako, long pass, Kadede akadaka panzi, mpira ukatua miguuni. Habibu Haji Kiombo sasa. Kiombo anaweka ndani kule, Onana. Ke Onana Junior. Onana na boli. Onana kashindwa kuona lango. Mabadiliko haya, huu ni mguu wa mwamba wa Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama, double substitution kwa Simba. Captain Fantastic bado yupo katika ukame, anaingia mwamba wa Lusaka, mzee wa kulainisha mchezo wako mgambo sungusungu. Pape Ousmane Sakho anamfisha mtu kikoi Sako. Rally Bwalya anajaribu kuweka ndani kule kwenda juu, Sadio Kanute wanagongeana vizuri kabisa. William Edgar, William Edgar cheza Aishi Salum Manula. Ya kwanza mpigo on target nyingi kuliko Simba. Pape Ousmane Sakho atanyunyiza na mwekea Chris Mugalu, watu aya, na bila shaka yeye mwenyewe aamini. Mwamuzi anamfuata golikipa Hamadi Kadedi kwamba unachelewesha muda.
Heshimu boli bwana. Yellow card, yellow card kwa Kadedi, mmoja mbele ya Simba. Wale anaweka ndani kule katika nafasi, mpira umeambamba, hamna kitu. Shambulizi ya kujibu counter attacks. Chris Kope Mutshimba Mugalu anapambana bado, Chris Kope Mutshimba Mugalu, mwamuzi anasemaje? Hakuna chochote. Chris Kope na James Mwasote alienda akachukua mpira ule kwenye tight angle, kwake yeye kufunga ilikuwa ni ngumu mno. Wako nyuma, utatoa utoi. Sako kwa bako, Israel Patrick, oh, mito umepigwa msako mmoja matata kwelikweli, bwali ya kwa mguu wa kulia kwenda gonga mtambao panya ama crossbar. Hiyo hapo ni nadra sana, imefanikiwa, lakini zipo dakika nyingi. Zimbwe Junior utatoa utoi. MK14 anauruka mpira, Kadedi yuko macho, kapu la magoli liko te. Ulikuwa ni mpira mrefu sana, hakugusana na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Beautiful angle, beautiful angle. Na Mwenda anamwekea Henok Pape Osmani Sako. Sako bado nafasi nyingine nzuri sana ile, cheza Kadedi bado. Oh yes! Funguo imetoka, funguo imepatikana, ni kutoka kwa yule yule mfalme wa Estadio de Benjamin Mkapa, Clatous Chota Chama Triple C, mwite Mwamba Lusaka. Lakini baada ya Simba kuimba kwamba funguo wataipata wapi, wataipata funguo wapi? Kadi ya njano kwa Joseph Majagi. Mwamuzi Omar Mdoe anamuonesha kadi ya njano Joseph Majagi, wakati wa tayari wamesharudishwa kati vijana wa Mbeya Kwanza Football Club kwa Simba Sports Club kupata bao. Israel Patrick walipiga msako, utatoa utoi. Hii ni kama vile mtu amekupiga ngumi ya sikio, nawe unampa ngumi ya jicho, akikwambia umeisikia hiyo, unamwambia umeiona hiyo. Henock Inonga, Pape Ousmane Sakho alijaribu kunyunyiza shuti la ndani kule. Wakati huo MK14 aliingilia mchezo, wakajikanyaga vigugumizi keke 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 miguuni. Mwamba Lusaka akafungua ile death rock na kuweka bao la uongozi. Simba wakapata bao pale. Alipoteza balance Chris Kope, Chama ameenda kufungua, mwamuzi akasema weka ngoma kati, ni bao la uongozi 1-0 nao. Tazama katika nafasi hiyo Israel Patrick, tazama wakati mpira unatoka kwa Sako, ukiona mchezaji ambaye kwanza ameugusa atakuwa ameua offside. Sako Pape Osman alicontrol mpira ule awali, MK14 alikuwa ameotea, lakini huu mpira umetoka kwa nani? Tazama katika engo hiyo, aliugusa mchezaji wa Mbeya Kwanza na kuwa offside, ni clear goal. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bao la Chama Miza Christian Kiombo, wanapoteza vijana Mbeya Kwanza. Kanute, pasi mbovu, offside, offside. Lantu anasema ni offside. Habibu Haji Kiombo alikuwa ameshaliamsha kwenda kushangilia. Makame mdogo anasema ni offside line two. Benchi walinyanyuka. Tazama hii, alipoteza hapo mpira Kanute. Yes, it is offside. Ni clear offside. Good decision.
Uamuzi mzuri sana 1-2 MK14 Dilunga Hassan, line 2 bravo, good decision kutoka kwa line 2 Makame Tas Erasto Edward Nyoni Nyoni cheza goalkeeper Amadi Kadedi. Mchezo umemalizika kwa bao 1-0, Simba wakipata ushindi. Bao la Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.